Bwana Kilinge, jana tumeona bwana katika mitandao ya kijamii ambapo Simba wamepewa ile katiba yao na information nzima ambayo walikuwa wakililia, na mashabiki wa Simba wengi tumeona wengine wakifurahia, lakini wengine wanasema bado kama kuna vitu ambavyo wanahisi hawako sawa navyo. Wewe kwako kama shabiki wa Young Africans ambaye unazungumzia masuala mzima michezo hii, hebu tuambie, umeona katiba mpya ya Simba?
Hiyo inaitwa nitafute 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 ya kucheza naye, tafute nitafute. Maana serikali imenitafuta imempata sasa. Serikali imenitafuta Mo imempata sasa, amemweka roba. Sasa atataja zile bilioni alimpa nani na nani alimsainisha. Unajua, mimi nataka niseme jambo moja. Mashine iliyokuja pale hainaga masiara. Ile damu ile damu ya mzee wetu Magu, ile damu ile hainaga mashine ya kulemba. Umeelewa vizuri? Ile damu bwana, akikaa kwenye taasisi lazima utanyooka. Unajua wana Arusha wote sasa hivi wameacha kuvuta bangi. Umeelewa vizuri? Wana Arusha? Wameacha kuvuta bange. Na ule uni ule Arusha sasa hivi. Sasa hivi Arusha ukiingia heshima na adabu. Umeelewa vizuri? Wenyewe ilikuwa anajisalimisha wa vikundi vikundi vya. Yaani afuata naambia mnataka ubabe, mnataka bwana mzee si samani. Sasa kaja mjini. Alipokuja mjini kaja hapa kapelekwa kwenye kitengo ambacho cha watu sugu. Umeelewa vizuri? Kila mtu apigwa simu akikaa kwenye taasisi, halo, mimi naongea na tajiri hapa Kanjibai. Niambia bosi anababaika. Umeelewa vizuri? Yule bwana apigwi simu. Yule bwana ukimpigia simu anakuambia sio sehemu yake hii. Umeelewa vizuri? Kaja mzee mmoja anaitwa Paulo Makonda. Jeshi la mtu mmoja. Jeshi lile bwana yule pale unaweza ukamtuma Darfur akaenda akaweka sawa. Unaweza ukamtuma huko anakopigana huko, nakwambia akaenda Urusi akaenda akaweka sawa. Sasa kaja kuweka sawa upande wa Simba. Yale ndio tunaongea sisi. Yeye kaja kuweka sawa. Kasema sababu alisema pale pale kwenye press kwamba mnanipigia simu wewe waziri unanipigia mimi simu. Wewe maliza huko. Ina maana na huyu naye mwingine huyu hata jana umeona ile siku ambayo jana juzi alivyokuwa anasoma yule kama anababaika babaika, unaona hizi hela za Mo waliochukua zitatokea puani. Katiba bwana nimeiona, nimefurahi sana. Tena Makonda nakupa pongezi, hata kama wewe Simba nakupa big up. Umeelewa vizuri? Unajua uleta usimba. Yaani umeleta katika manufaa ambayo wanachama wanayotaka wenye akili. Mimi nasema wenye akili. Wenye akili. Sasa kuna mtu mmoja ambayo Shabani wa mpira pesa alikuwa anamuona kama Makonda Mungu mtu. Kuna mtu mmoja Kisugu alikuwa anamuona na Makonda sijui nani samani. Huyu nani huyu Mo anamuona kama nani Mo Mungu mtu Shabani tawi la mpira pesa. Alafu kuna Kisugu anamuona kama Mo Mungu mtu. Umeelewa vizuri? Sasa Makonda kaja kurekebisha tabia. Umeelewa vizuri? Kaja kurekebisha tabia. Alivyokuwa anasema babaishaji ndo ataonekana mbabaishaji hapa nani? Kati ya Mangungu au za Mo ataonekana mbabaishaji nani? Anaenda akakusepa akachukua ndala zake akachukua chupi zake akaondoka. Kwa sababu Mo alikuwa anataka timu ya kwake yeye peke yake. Mangungu wanataka wawekezaji wawe wengi na serikalini wanataka wawekezaji wawe wengi, sio mmoja. Sasa wewe Mo unataka uchukue peke yako. Baba, nataka niwaambie wana Simba wale machawa wote sasa hivi wa mjini, wale watu wote upande wa Mo pale, bodi ile kwanza kisheria kwa katiba sasa hivi ile bodi ya Simba haitambuliki. Wote kina Tageni waondoke, kina Magoli waondoke, wamwachie Swaiba yule ambaye sababi wa njia ya kusini. Kusini hatoki Lofa, ujue. Lofa jemedari tu. Unaelewa vizuri? Njia ya kusini hatoki Lofa. Umeelewa vizuri? Yule Mangungu ni sababi, ni Mangungu ni mbabe na anajua sheria na kanuni. Sasa bodi ya Simba mpaka sasa hivi kwa katiba hii, sababu ikitoka katiba ndani ya muda huo huo inabidi ifanyaje? Itumike. Bodi ya Simba yote inabidi iondoke, ionekane kuna kamati tendaji kisheria na kitaratibu, mpaka mkamilishe mchakato ndo muunde bodi. Kwa maana hiyo sasa, wewe Magoli kisheria na kitaratibu na kikatiba utambuliki, sijui Tageni hautambuliki, sijui upande wa Mo, sijui dada yake, sijui sio kama kamleta Mo atambuliki, wote achukue Mbaliga waondoke waende kwa baba yao Mo. Umeelewa vizuri? Yale ndio tunataka. Mimi nilikuwa nataka mwanangu akae vizuri, kwa sababu Simba nini mwanangu, mimi baba, yeye mke, katoka katika ubavu wa ubavu. Umeelewa vizuri eh? Mbavu ya ubavu yani. Umeelewa vizuri? Katoka yule Simba. Maana yake alienda kutafuta maisha, akamkuta mwanaume ambaye anamfuja fuja. Mimi nilichofanya nilikuwa natetea lile jambo.
Yeye ananiambia baba, nimempenda mimi mwenyewe, nimempenda sana huyu Simba, nimempenda sana huyu. Sasa baba, habari imekuja mjini, waziri wa michezo Makonda kasugua kisu, umeelewa vizuri? Kisu baba kimeanza kufanya kazi, na amemwambieni kabisa kuanzia TFF, kuanzia idara gani sijui vyote sasa zote za michezo muwe sawa sawa, sio mumpigie simu muanze kumtongoza tongoza kwa maneno, atongozeki kwa maneno, umeelewa? Sio kwa maneno, sio kwa fedha. Fanyeni kazi mnachotumwa. Ndio tunataka nchi yetu mwaka na 2027 ionekane iko standard katika michezo na ionekane ishike ligi namba 1 au namba 2, umeelewa vizuri? Au namba 3, umeelewa vizuri? Kwa maana yake sasa hii jambo iliyokuja kwa katiba iliyokuja kuanzia kina Kisugu, kuanzia kina GB, kuanzia sijui wana nani kina Shabani Mpira Pesa aliokuwa anasema yeye ukimkata damu yake Mo, umeelewa vizuri? Yaani mshamba kweli Makonde huyu, ujue mimi nashindwa kumuelewa, ujue huyu. Umeelewa vizuri? Wewe ukikukata damu yako inatoka Mo vipi? Baba yako yuko Mkugiro kule unashindwaje kwenda? Umeelewa vizuri? Yaani baba yako baada kumsifia baba yako, unajua kuna watu wanashindwa kumsifia baba yao. Kama Kisugu, baba yake anashindwa kumsifia. Unaona bwana, hata kama baba yake Kisugu msela. Baba yake Kisugu msela ujue. Unajua kukutana naye? Ah, msela nondo sana, wanapoliza tu. Sikilize. Mimi nakwambia kidogo si mtu wangu. Huyu Kisugu mimi mtani wangu namjua, namjua. Yeye mdegereko mimi Makonde.
Wa nyumbani kabisa.
Wa nyumbani sasa takataa nini? Umeelewa vizuri. Mimi bwana nimefurahi kwa katiba ile jinsi ilivyokuja na jambo jinsi ilivyokuja. Sisi Yanga tumefurahi kwa sababu sisi katiba yetu iko okay. Katiba yetu sisi inajieleza. Mwekezaji sio mmoja na sio wawili, kuanzia watatu kwenda juu. Yule alichokisema pale yule msajili wa vyama kasema tu kwamba wawekezaji kuanzia wawili, kama anataka wawili kwenda juu. Unaona hajagusia mmoja, kaongea kisiasa, lakini katiba inaeleza ile kuanzia watatu kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa maana hiyo Mo kama anaitaka Simba, Mo kama anaitaka Simba sasa ndo atulie, watu warudi kwenye formula wachakate. Kuna watu walifurahi, Mangungu alifanya press, wakafikiria Mangungu anaenda kujiuzulu. Hakuna chuma cha kusiri kinachojiuzulu kipumbapumbavu. Umeelewa vizuri? Mangungu hawezi kujiuzulu Simba kipumbapumbavu. Mimi nilisema Mangungu akiondoka Simba, Simba inateketea. Lakini Mangungu yuko pamoja na serikali, na serikali ndio Simba, na serikali ndio hivi vilabu. Umeelewa vizuri? Ukiona unayumba anakuja baba serikali, anauliza kuna nini mnachotaka kumaliza? Maana yake ni tayari amekuja yule bwana. Mangungu alikuja akaelezea kadi, akaelezea taratibu za kadi mwezi wa 3. Kwa mifumo hii jinsi inavyoenda na taratibu hizi, karatasi jinsi ilivyotoka haraka na katiba, naamini mwezi wa 3 kweli watani wangu wataanza kupata nini? Kupata kadi. Ila sasa sio tu mpate kadi mwe kama cha urembo mmekaa nazo mfukoni. Kadi lazima inataka kulipiwa. Kadi inataka mipango. Kadi inataka endelevu. Msingie, kuna kundi fulani litaingia hapa kwa haraka haraka. Kuna kundi linaingia Pakinyamazika hapo ndo mchakato sasa kutafuta wanachama, sasa ndo kazi inaanza. Kila ukimwambia mtu anakwambia nalipwa nini?
Ndio hapo.
Nikichukua kadi utofauti kwangu mimi na shabiki ni nini? Swali sasa uwe nalo hapo la kujibu. Umeelewa vizuri? Lakini kadi kwa sasa hivi naamini watapata, na katiba yao mimi nimeiona, nimeisoma vizuri tu, iko sawa sawa. Iko maadili ni yale yale ambayo wanayotaka serikali, wawekezaji kuanzia watatu kwenda wapi? Kwenda juu, na asilimia isa 51 ambayo anamiliki klabu, na mtu anayemiliki 51 ndo awe na sauti na awe na nguvu ya kuingia kwenye bodi kwa nani? Kwa mwenyekiti. Kwa maana hiyo hii Mo ndugu yangu Mo Kanjibai chori chori chae chimpasi hae mataka runa na kae, lazima ataondoka na lazima atasepa. Sasa Mo alomkabidhi bilioni 20 ndo ampeleke jela.
Kuna mtu kapigwa kapewa bilioni.
Sikasema bilioni 20 yeye kaweka. Sasa ndo amtaje sasa Mo alomwekea bilioni 20, Mo akamshawishi akaenda kuweka bilioni 20, alizo kasema kama alikuwa anaongopa ndo tutajua hapa Wahindi waongopaji. Ankamate ampeleke jela, Makonda atamsaidia kwa sababu alimrubuni kupeleka sehemu ambayo pana utapeli. Umeelewa vizuri? Ehe. Na yeye anasema ametumia bilioni 87. Hizi bilioni 87 kama zina maandishi aliyotia na saini ampeleke jela, sio klabu ya Simba na sio Mangungu, kwa sababu hakuna saini hata moja ya Mangungu. Mimi mtu akileta saini ya Mangungu na makubaliano na Mo, mimi najua kusudi. Au mkiona neno hili haliwezekani, serikali Wataingilia ni kale ndoo za mavi 200 kama kuna saini yoyote ya Mangungu ambayo kuidhinisha kukopeshana fedha na Mo. Umeelewa vizuri? Ila Mo kuna mtu alikuwa na saini naye. Sasa huyu kigogo ilikuwa anajivunia na madaraka. Akamate huyo huyo apeleke jela. Kigogo yule ilikuwa anajivunia na madaraka, anasaini na mikataba tu. Anasaini na mkopo tu, mpaka hela ya telewani anakopesha, mpaka hela ya chupi anakopesha, mpaka hela ya chumvi anakopesha, mpaka hela ya nini anakopesha. Sasa yule kigogo sasa sepa. Kigogo. Kigogo asepa baba. Mo katepeliwa kaingizwa jini. Kajibai kaibiwa yeye. Mimi nakwambia Kajibai kashatepeliwa. Umele bilioni 87 hazipo, bilioni 20 hazipo. Umeelewa? Sasa habari mjini hapa, Kajibai tafute tafute, ndio maana nikakwambia tafute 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 kucheza naye, tafute tafute, ndio inaenda kueleweka sasa. Sasa ile inaitwa anaita polisi, mtafuteni huyo mtu, mtu wenyewe yupo. Mtu wenyewe yupo. Kigogo kashachukua vyake, kashakusanya, yuko nje sasa hivi anakula bata, kashamaliza kwa kila kitu. Mo ndo muhindi wa kwanza kutepeliwa. Wewe, yani ndo muhindi wa kwanza kutepeliwa. Da! Nchi na hatari shehe.
Kilinge. Bana shukrani.
Nchi na hatari. Ndo muhindi wa kwanza kulia. Anaenda kulia msalabani ndo huyu. Unaona bana? Kaingia kwenye funga, tunashukuru Mungu amfanyia nusura. Unaona bana? Akaomba hela zake katika funga yake zirudi, lakini ndo muhindi wa kwanza bilioni 87, si ndio? Chukua bilioni 20. Bilioni 107 hiyo. Bilioni 107, si ndio? Watu wamechukua mikataba hewa imeingia pale. Mo anampiga tu, amepiga tu, amepiga tu. Yaani yeye alikuwa anamwambiaje? Weka mabango tu yale. Afu atutangazi. Weka mabango kwenye t-shirt atutangazi. Nchi na wauni. Nchi ndugu yangu hii. Ina wauni, kaibiwa. Kaibiwa, mjanja kaibiwa. Wewe mjanja kaibiwa. Muhindi ujue yeye kazi yake ni kutapeli wenzake. Sasa watu wamevutia mengi hapo, wamekuja serikali wakaangalia wakasema katiba ndio hii hapa, katiba hii hakuna, wekeni hii. Yule jamaa anapiga makofi kwa kucha tu anasema yes. Unaona bana, katiba ya zamani haipo, imeshauliwa. Watu wameua kwa juu kwa juu tu. Wameanzisha katiba nyingine ambayo Mo yako pale sawa. Mambo twende, Mo atambulike, aanze tena upya. Hivi bwana bilioni 107. We masiara sangenunua hata timu Ulaya kule. Wamechukua watu wameondoka nazo. Nchi na kazi.
Bana Kilinge, asante bana.
Wametuma machawa wanangu. Wanasema tunapenda Mo, tunapenda Mo. Kumbe wanapewa elfu sitini sitini. Unaona?
Shika.
Wale machawa? Wale machawa wote wale unaona kina GB 64 kina Kisugu wanapewa elfu sitini sitini. Tunapenda Mo, tunapenda Mo. Wanapewa elfu sitini. Tunapenda Mo.
Na nani?
Alafu Mo anaenda wanamuonyesha clip, unaona unavyosifiwa kuingia mkataba, anaingia anasaini. Ingia mkataba. Kumbe huko wanapewa elfu sitini alafu wale wajanja kule wanachukua bilioni.
Kuna watu wanapewa elfu sitini.
Kina Kisugu wamepewa sana elfu sitini sitini. Ndio maana Kisugu si unamuona kama nywele haeleweki yuko wapi. Kisugu kama nywele, mtani wangu yule. Yupo kama nywele tu ujue. Popote zinaota, hapa zinaota, hapa zinaota, hapa zinaota. Zikiamua tu zinaota. Sasa sijui tunaotaje, sijui tunazihitaje, ndio kama Kisugu. Unaona bana. Mimi yote kwa yote nawapongeza Makonda na kupongeza sana waziri wa michezo Paul Makonda, yani uko sawa sawa. Na mimi nataka hii ziishie hapa. Mimi nataka nimpe agizo kiongozi wangu, waziri wangu. Kuna mchezo mchafu upande wa marefarii. Liangalie sana hilo neno. Kuna mchezo mchafu upande wa marefari, liangalie sana. Wameshaanza. Refari mmoja kuchezesha mechi tatu. Refari mmoja kuchezesha mechi mbili. Kuna mipango hiyo. Sasa ili mpira wetu uendelee na marefari tunataka mwaka na 2027 washikata vibendera pale. Umeelewa vizuri? Huyu Ndagija ameshaingia kwenye mfumo na yeye huyu. Alikuwa refa mzuri kashaanza. Tumeona pale. Kachezesha mechi na Simba ya kwanza. Penalti za hovyo, magoli offside. Kaja mechi ya pili penalti hakuna, goli offside. Umeelewa vizuri? Kashaanza kujaribia. Unajua huyu kama kaingia vikobe, yaani msimu ule kakopesha, msimu analipa. Umeelewa vizuri? Ndagija yani kama kaingia vikoba vile, kama kosha damu. Sasa mimi nasema hivi, Mheshimiwa Makonda, angalia vizuri upande kamati za marefa. Huku ndo kuna mchezo mchafu sasa. Mtu ashinde kwa uwezo wake. Mtu ashinde kwa uwezo wake. Hivi vilabu vikubwa vinajifanya wao makonki.
Umeelewa vizuri? Mtu ashinde kwa uwezo wake. Tunataka boli tulione. Tunataka boli tulione la kwenda mwaka 2027 AFCON. Tunataka mtaa kwa mtaa 2027. Kila mmoja Mtanzania avae jezi ya Tanzania, mpaka mpangaji, mpaka kama uvae jezi ya Tanzania wakamatwe, mtu aweke ndani. Zigawe bure. Mimi nakwambia ugawe bure jezi inawezekana. Wa print jezi wagawe bure mtaani. Unaona bana, na 2027 kila mmoja awe na jezi ya Tanzania. Mimi namwambia Makonda aende nayo. Tunaweza, hela si tunazo bwana. Si hela tunazo, si nchi sio maskini, nchi tajiri wewe. Huwezi kuwa na madini kibao, bahari, bandari, sijui airport, sijui kitu gani. Yaani kila aina tunachokisi. Sisi Mungu katutunuku wewe. Kwa maana hiyo, waziri wangu wa michezo, jambo nalokuomba, simamia kwenye kamati vizuri. Kuna wajanja wajanja wengi, na angalia TFF wafuate sheria na kanuni na utaratibu, wafuate, wasivunje sheria. Akivunja sheria TFF manua, hata akiwepo Karia, we manua, cheza naye, kaa naye pembeni. Mwenyewe ulivyoongea hauna sura ya kuchekesha, hauna sura ya aibu. Kuna watu wana sura za aibu, wakipigwa simu tu, mimi unanijua, tengua huko, mtu anatengua kweli. Sasa mimi nakuomba, kuna babaishaji tutawataja sasa hivi, kwa kuwa umekuja waziri ambao wa michezo unajielewa na waziri ambao tunakuamini kwenye utendaji wako wa kazi toka miaka hiyo, tutakutajia waovu muda sio mrefu, tutakutajia waovu muda sio mrefu, kwa sababu wapo wanaofanya michakato hiyo. Kuna watu wanauza mechi hapa, kuna watu wananunua marefa, unaona bana, wanapanga matokeo, wapo hapa. Umeelewa vizuri? Tunataka mtu afunge kihalali bwana. Sisi tunataka mtu hata Yanga kama panapostahili kufungwa hapo afungwe, Simba panapostahili kufungwa afungwe, si mwenyewe kakauchi afungwe tu. Unaona bana, Azam panapostahili kufungwa afungwe, panapostahili kupata Azam penati apewe, panapostahili Simba kupata penati apewe, panapostahili Yanga kupata penati apewe, panapostahili mtoto mdogo anayecheza na Simba kupata penati apewe. Umeelewa vizuri? Panapostahili mtoto mdogo kupata penati akicheza na Yanga apewe. Sio tumeshachoka, tunataka mpira sasa hivi mkubwa ukue, kwa sababu tuna mashindano makubwa kama yale tunashindwa kufanya vizuri bwana, Champions League kwa kule mezana mezana huko. Umeelewa? Mtu akamiwe kweli, acheze kweli kweli mpira. Mtu anayosajiliwa kutoka nje akija hapa acheze kweli, aonekane hela anazochukua anachukua sawa sawa. Sio chukua hela nyingi amshinde mzawa. Mzawa anafanya kazi achukua hela ndogo. Wewe umepanda ndege ulipo hela nyingi. Sasa kama ikuwa na Nkane bora nani?
Nkane.
Eh?
Nkane ndio unasema
Kama ikuwa wewe na Nkane bora nani? Nakuuliza wewe.
Mbona umemtolea mfano Nkane?
Ndio kutolea. Unaelewa vizuri?
Wewe yupi bora?
Unaona bana? Bora Nkane. Umeelewa vizuri? Kama lile Dumbe aliyokuja, unaelewa Sure Boy. Wewe kwa pale unachagua nani? Umeelewa vizuri? Lakini hela ndefu wanalipwa hawa. Baba yangu ndio anayekuja, alafu kiwango anachotuonyesha cha mfanano wa Tanzania, alafu Mtanzania anakuwa sawa sawa. Leo hivi tumeona pale Yanga Afrika kuna mabeki wana nani? Sio wazawa. Eh? Sio mabeki wazawa wale.
Wazawa.
Hapana mgeni pale. Yupo eh? Akae benchi.
Anakaa benchi.
Eh?
Yupo benchi.
Mudasiri apate namba Yanga.
Anapata.
Haweki benchi watu.
Haweki.
Eh? Ah, huyu nani huyo? Dogo namba 2 huyo nani huyo?
Baka Unamwenda.
Mwenda huyo. Umeelewa vizuri? Apate namba. Sanapata. Mzize kama sio kuumia. Maana yake ukiangalia kolamu hii, hela inayolipwa inakuwa ndogo. Alafu hao watu kwa kuwa wanapanda ndege, wanapanda gari, wanakuja hapa, wanakuwa janja janja. Mimi rais nani, yani nataka sana Makonda usimamie hili jambo. Mtu kama analeta mchezaji hapa, silete mchezaji mjanja mjanja. Unaona bana? Silete mchezaji mjanja mjanja. Mimi kwanza naona hii kanuni ingetenguliwa tu. Walete wachezaji watano tu au sita. Wakileta wachezaji sita hapa, wakileta wa maana sita, mimi nakwambia hapa tutafika mbali. Tutafika mbali kweli kweli. Chukua maneno yangu. Tutafika mbali. Kama ataweka wachezaji watano hapa Tanzania, kila mmoja atachukua wachezaji wadogo sawa sawa. Si Simba hatasajili kwa ujanja, si Azam atasajili kwa ujanja, si Yanga atasajili kwa ujanja, sio Singida atasajili kwa ujanja. Watakuja wachezaji wa maana. Hivi wewe huwezi kusajili wachezaji watano hitaji la mara moja, si ndio? Wale watano ukifanya design, si ndio? Hela zao ukajazia kwa sehemu hizi mbili au mbili tu. Umeelewa vizuri? Huwezi mchezaji huko kumsajili ndani ya milioni 700 akawa mbovu zaidi. Chukua maneno yangu nakwambia. Hata kama utampata mchezaji mwenye milioni 20 akawa mzuri, umeelewa vizuri? Hiyo bahati nasibu, lakini mchezaji wa milioni 700, milioni 800, milioni 600, huyo mchezaji lazima atakuonyesha kitu tofauti. Angalia yule Depo yule. Umeelewa vizuri? Yule Depo shilingi ngapi? Hela yake ndefu, si ndio? Angalia akuonyesha tofauti.
Akuonyesha tofauti?
Nakuonyeshea.
Akuonyesha tofauti. Sasa huwezi kusajili mchezaji wa bei rahisi alafu akaja wewe unataka matarajio makubwa, haiwezekani hiyo. Usajili ambao unasajili wachezaji hapa Tanzania, wachezaji kuleta rundo kama kapu la nyanya sokoni. Huu mpango huu uachwe. Wasajili kwa mahitaji, wasajili kwa mipango. Anatakiwa namba 8 namba 10 walete wawili. Lakini hapa Tanzania akitakiwa namba 8 wanaleta wachezaji watatu, wanaacha wanne, wanaleta wanne. Umeelewa vizuri? Sasa wewe hitaji inahitajika sehemu tatu, unaletaje wengi? Sijui unaelewa vizuri? Maana yake yupo kwenye upigaji. Hivi vilabu viangaliwe. Ndio maana kila mwaka wanaacha wachezaji 15 wanasajili 17. Wanaacha wachezaji 10 wanasajili 10. Umeelewa vizuri? Sasa vilabu namna hiyo unataka wewe ukompare na wale, wewe utaweza wapi? Wewe utaweza wapi shehe? Au hautaweza. Ita watu. Unaona bana? Sajili mchezaji milioni 700, milioni 800, si ufiki? Tanzania tumefika sehemu ya kulipa mshahara hapa milioni 50 tunaweza, 60 hapa tunaweza. Kwa sababu leo ukichukua wachezaji 10, unalipa milioni 30, unalipa milioni 25, huyu unalipa milioni 40, si ndio? Changanisha ile hela walipe kwa wachezaji wawili. Hesabu hizo ndogo?
Kubwa hiyo.
Hesabu hizo ndogo. Hivyo wenzetu wanaofanya vizuri hao wanasajili wachezaji wangapi? Si wako watano tu kwenye mataifa yao wageni. Ukienda South Africa watano, ukienda Egypt watano, ukienda Nigeria watano, ukienda Tunisia watano, ukienda Morocco wachezaji watano tu wa kigeni. Umeelewa vizuri? Wote wazao wa pale. Sasa kuna ujanja ujanja. Bora ulivyokuja Makonda. Kuna ujanja ujanja hapa Tanzania, kuna ujanja ujanja. Hela zetu sisi tunatoa, tunatumia nguvu, tunatoa hela zetu. Leo inatuuma. Huwezi kutusajilia mchezaji milioni 200, umeelewa? Ndio atafanya vizuri, lakini inaitwa bahati nasibu hiyo. Umeona bana? Bahati nasibu. Si umeona pale Simba wameacha wachezaji kibao, wamesajili wengine tena, wakaacha tena, wamesajili wengine tena. Na msimu ukiisha wale wanaacha waliosajili. Unaona kazi hiyo? Hatuna malengo. Malengo hayo huwezi wewe kucompare na wenzetu. Unaona bana? Huwezi wewe unaacha wachezaji kibao, unaleta wachezaji kibao. Haiwezi. Alali unaposikia anasajili, analeta wachezaji watatu tu au wawili wa maana. Unaona bana? Analeta wawili au watatu. Anaacha madirisha dogo. Lakini sisi tunasajili wachezaji 12 dirisha kubwa wa kigeni. Umeelewa vizuri? Alafu dirisha dogo tunaenda kuacha 6. Alafu unasajili tena 6 dirisha dogo hilo hilo. Umeelewa vizuri? Ayo ukienda dirisha kubwa usajili tena uache tena. Sasa sisi bwana Makonda ulivyokuja, angalia hivi vilabu. Tunataka vilabu vifike mbali. Sisi tunatumia nguvu zetu, tunatumia mipango yetu, tuna brand timu, tunanunua vinywaji vya wawekezaji kwa niaba ya timu zetu. Kwa sababu ukienda upande wa Mo katoa vinywaji, si ndio? Mtu wa Simba ananunua. Ukienda upande wa Yanga katoa vinywaji GSM, watu wa Yanga tunanunua. Ukienda upande wa Azamu, Bakhresa na vinywaji, watu wa Azamu wananunua. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo sisi ndio utega uchumi, tunaingiza fedha kiasi kikubwa. Kwa maana unakuta mpumbavu anakuja na kuambia hivi, wewe una uwezo kulipa Pacome? Anakuuliza swali je. Wewe ukifanya kolamu unaambia mimi sina uwezo kulipa Pacome. Mimi Bakhresa namlipa hela ile. Naingia kingamuzi pale. Naenda kulipia 24,000, 28,000. Si ndio? Bakhresa kaingia mkataba na nani? Sina na Yanga na Azam. Hela zile Bakhresa anampa nani? Umeelewa vizuri? Hiyo bilioni 40 ile bila sisi Bakhresa angeingia mkataba. Asingeingia mkataba. Kwa sababu hizi timu zina fan base kubwa, zina wanachama, zina mashabiki ambao ukitoa kinywaji tu kinaenda mjini, ukitoa t-shirt tu kinaenda mjini, ukitoa kinywaji hiki kinaenda mjini. Wananunua ndio sisi. Sasa sisi tunatumika kununua vile vitu, alafu mtu anakuja anatuambia wewe hela kulipa Pacome hakuna. Anakuja mwandishi mmoja tu, mchambuzi mmoja, mshenzi mshenzi, anatuambia sisi hatuna hela kulipa Pacome. Wakati hiyo hela ile ilipapo, huyo tajiri unayemwona analipa hiyo hela. Anapata kupitia kwetu sisi.
Sawa sawa.
Sasa mimi namwambia Makonda, namwambia waziri wa michezo, pambana, tunakuamini, chuma kimeingia mjini, shida yote, peleka moto, peleka kisawasawa, vilabu hivi viujanja ujanja sana hivi, peleka kisawasawa, peleka moto kweli kweli mpaka wajambe hao.
Bana.